Mtazamaji, kama unavyoona hapa mbele yako tuko na Issa Rito pamoja na mwenzake ambaye Instagram na imani ushakutana nazo picha zao wakiwa pamoja sehemu nyingi tofauti tofauti. Issa, inakuwaje mzee wangu?
Poa jomba, vipi?
Fresh.
Uko poa?
Mami, mambo?
Poa, vipi?
Mzima?
Mzima.
Eh bwana, hongereni kwanza, mmependeza sana kwenye usiku huu wa Film Festival, tuzo zake. Nilikuwa najiuliza labda hamjaingia kwenye vipengele au ilikuwaje leo? Mbona tujaona na tuzo mikononi?
Sisi tulikuja kuwasupport ndugu zetu walioingia, wasanii wenzetu, kwa sababu sisi ni familia, unaelewa? Ni watoto wa baba mmoja, mama tofauti. Kwa hiyo tulikuja kuwasupport wenzetu wa baba mmoja.
Sawa, game ya Bongo Movie sasa hivi imechangamka. Kwa upande mwingine naweza kusema tamthilia zinashika kasi sana. Dada Lamata, wakina Irene Paul wanaingia maproducer wapya wa kike. Imekuwa kitofauti. Unaweza ukaelezea utofauti wa kipindi hicho ambapo movies zilikuwa zinafanya vizuri, sasa hivi tamthilia zinafanya vizuri, utofauti?
Tofauti, dunia inabadilika, unajua utandawazi pia unabadilika. Ukija ukaangalia mwanzoni hawa DSTV na Azam, sijui Star Times walikuwa hawapo. Kwa hiyo platform inavyozidi kuja basi ndio soko linazidi kutanuka. Hata YouTube zamani watu walikuwa hawaifikirii sana. Kuja kuangalia sasa hivi kwa watu tuna soko la YouTube, kuna soko la Azam, kuna soko la DSTV, kuna soko la Star Times, umeelewa? Kwa ndio maana unaona hata kila mmoja sasa hivi anaingia kujaribu kutupia kazi, umeelewa? Ndio tofauti wa zamani na wa sasa. Yaani opportunity kwa sasa hivi ni nyingi kuliko zamani.
Sawa, Issa Rito, una mashabiki wengi ambao wanakuchukulia ni kijana mmoja ambaye mtiifu sana, mpole. Maisha yako halisi ndo vile ulivyo au ni kazi na kufanya uonekane vile?
Hata sijui, labda wanaonijua wanaweza wakasema.
Kwa hiyo mwenyewe unaweza ukajidefine vipi?
Mimi no.
Issa Rito ni mtu aina gani?
Sasa ukimwongelea Issa Rito, Issa Rito unamwongelea kwa upana sana, ni ngumu kummaliza, unaelewa. Lakini Issa Rito ni mtu ambaye anampenda Mungu, anapendwa kila mmoja, afu ni mwigizaji. Yeah.
Yaani unaposema unampenda Mungu kwamba kila siku ni kijana ambaye unahudhuria kanisani na vitu kama hivyo.
Kuhudhuria kanisani kila siku sio kwamba unampenda Mungu. Yeah.
Mara mwisho kwenda kanisani ilikuwa lini? Au wewe ni Muislamu?
Sikumbuki, ndio maana nakwambia kuhudhuria kila siku kanisani sio kwamba unampenda Mungu.
Sawa, huenda mashabiki wanapenda sana muungano wenu nyinyi wawili mkiwa pamoja, hata picha zenu wanajiuliza hawa wapo kwenye mahusiano au ikoje? Na huenda na imani kama mpo kwenye mahusiano, watu wanapenda sana mahusiano yenu. Ukaribu wenu kwanza ukoje baina yako wewe na mwenzako?
Si ni kazi, si umesema watu wakituma kwenye kazi wanafurahia mahusiano. Si ukaribu wetu kwenye kazi kuua na kuendelea kuhakikisha kwamba ndoto zetu tunazifikisha mbali. Si unaelewa? Unajua sisi tulizaliwa kuwa waigizaji, kwa hakuna kitu kingine ambacho tunakifanya. Labda ndio maana watu wanavurugwa sana, unaelewa? Hakuna kingine tunachokitegemea zaidi ya uigizaji. Yaani sisi tutakufa waigizaji na sisi tulizaliwa kuwa waigizaji. Au unasemaje?
Yeah, sure.
Hampo kwenye mahusiano?
Hapana. Hatuko kwenye mahusiano ya kimapenzi. Tuko kwenye mahusiano ya kazi.
Mbona uhusiano wenu kama umezidi sana? Watu, kuna mmoja ya comment nilikutana nayo Instagram. E bwana, msione kwenye picha tu, hata jimu nimewakuta wanaenda pamoja, wanatoka nyumba moja fulani hivi. Na wewe bado una still mnakataa kama hampo kwenye mahusiano. Hii kuna utofauti wote?
Mimi tu binafsi nina ndoa.
Unasema?
Mimi binafsi nina ndoa. Nimeolewa, nina ndoa, nina mume. Yes.
Huenda hatumjui mume wako, huenda haujamuexpose the way unavyoposti sana picha za brother. Hakuna shida yote inakuja kwa shemeji la.
Waswahili wanasema chochote kinachokupa furaha kifanye kiwe siri. Sina sababu ya kumweka hadharani mume wangu. Yes.
Una muda gani upo kwenye ndoa?
Miaka 3.
Una mtoto?
Hapana.
Kweli?
Yes.
Tutarajia mtoto baada ya muda gani?
Akipanga Mungu muda wowote, wakati wowote.
Sawa. Issa Rito, nikikuuliza labda kitu ambacho unakipenda sana kutoka kwa mwigizaji mwenzako ni nini ambacho unaenjoy sana ukiwaga naye pamoja?
Ana njaa, yani kila siku anatamani kuwa bora zaidi ya jana, ndio kitu ambacho nakifurahia kutoka kwake.
Huenda watu walikuwa wanategemea ukaribu wako wewe na huyu ungekuwa kwa Mimi Mars, lakini imekuwa tofauti, hatuja kuona karibu na Mimi Mars. Ushikaji wako ukiwepo na Mimi Mars ukiachana na kazi ukoje?
Sijui, maana mimi nimemfahamu, tumefahamiana kupitia kazi. Ni sister yangu na tupo kikazi. Kwa hiyo tukikutana kwenye kazi ni kazi, kama hamna kazi basi hatuwezi kuwa na kitu.
Sawa, unaweza kumwambia kitu gani yule mtazamaji au shabiki yako anayejua kwamba Issa Rito yupo kwenye mahusiano na yule mdada ambaye anapostigi naye picha kila siku?
Mwacha endelee kufikiria hivyo hivyo. Unajua huwezi kutaka kumprove wrong kila mtu au kumwelekeza kila mtu chochote kile. Kwa hiyo yote ambaye anahisi labda sisi tupo kwenye mahusiano japokuwa tunasema hatupo, basi aendelee kufikiria hicho, na ambaye anaamini hatupo basi unajua sometimes waache watu waamini kile ambacho wao wanaamini.
Mnapokeaka comments like mnapendezana mkiwepo wawili
Tunafurahi kwa sababu tunaamini tulichokifanya kimegusa jamii. Unajua chemistry tuweza kutengeneza kwamba imegusa jamii. Kwa hiyo sisi kwetu tunafurahi, unaelewa? Hata wewe kwenye kazi yako ukiona hata interview moja umeipost afu viewers milioni 10, I hope utafurahi. Uongo mwanangu?
kabisa.
Hata sisi kwetu tuna enjoy afu tunafurahi.
Sawa, hiyo milioni 10 naipata kutokana na hili swali. Kitu gani unachopenda kutoka kwa Isalito?
Ni mwalimu mzuri wa sanaa.
Mwalimu mzuri.
Wa sanaa.
What?
Sanaa.
Anakufundisha sanaa.
Yeah.
Ni mwalimu wako.
Yes.
Kweli?
Of course.
Hakuna kingine.
Kama kipi?
Tukusikia wewe mhusika.
Mimi nishakwambia hakuna kingine. Mimi na Rita tunafanya kazi.
Basi nikushukuru sana kwa time yako.
Siku mwema.
Na ukubwa wake waliopanga watu. So kwangu mimi ni big sana na niko hapa kusupport Bongo Movie kwa sababu naamini Bongo Movie ndo kitovu cha tasnia zetu. Unajua hata tukifanya kazi zetu wanapo snap wanatusupport sisi kama watu ambao tunafanya kazi nzuri.
Okay.
So
Iliwahi kutokea Ibra akawa anatamani kuwa moja kati ya Bongo Movies?
sijawahi kutamani, but the first time wakati niko zangu kijijini kuna watu walikujaga wakasema wanatafuta vipaji. Mimi nilikuwa naigiza, nilikuwa naigizaga, nilikuwa natembeaga kama mlemavu, so ni muda huo, lakini sio sasa hivi nafanya music. Yeah, ni kitu kizuri, ni kitu kikubwa na naona ina changamoto, lakini pia kila siku wanajitokeza watu wapya kufanya, ina motivate pia vijana wa mtaa kuona kabisa kwamba hichi ni kitu kikubwa na ni kitu ambacho kama utakizingatia kinaweza kikakulipa zaidi na zaidi.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Ibra, nataka nikuulize hili pia. Tumeona umezungumza na Madebe Lidai.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanamuona Madebe ni mtu mkubwa sana na wanamuappreciate kutokana na kazi yake. Tuanzie hapa. Ukaribu wa Ibra na Madebe umekaaje?
Yule ni kaka na anafanya vizuri. Unajua obvious mtu akifanya vizuri mpe maua yake, umeelewa? Katika watu ambao mimi leo nimewafurahia kuona kwa sababu mimi nimechelewa kidogo, kuna accident kidogo kalitokea, nimechelewa kidogo, lakini nimebahatika pale kumuona brother yangu Joti. Ni mtu ambaye anapenda sana kufanya vizuri muda wote tangu niko huko mpaka leo namuona anafanya vizuri, so ni watu ambao mimi nimefurahia binafsi kuona wanapata hicho walichokipata. Yes.
Sawa, tuliweza kukuona kama sikosei kupitia Instagram yako account siku za nyuma kidogo hapo. Nilikuona na mtoto ambaye ulikuwa naye pale kwa Harmonize. Na Harmonize aliweza kumbeba pia akasema, Ibra huyu mtoto ni wa kwako. Huenda kuna mashabiki ambalo hawajui hii kuhusiana na wewe Ibra. Ibra, una mtoto na kama yupo mbona hatumuoni ukimexpose kama wasanii wengine tunavyoweza kuwaona?
Mimi nadhani hilo tushalizungumza sana, tushalizungumza sehemu nyingi, na unajua pia vitu kuvirudia rudia pia sio vitu vizuri, unajua. So hilo tuliache kama lilivyo, yeah, itakuwa inapendeza zaidi.
Okay. Ibra, baada ya Harmonize kuchukua zile tuzo tatu, tulimuona Rayvanny pia alienda kuchukua Konde Gang tuzo yake ambaye pia alishinda, lakini tunajua kwamba Ibra ulikuwa kwenye marumbano na Rayvanny.
Yeah.
Baada ya kukutana Rayvanny na Harmonize, I think hata wewe pia mlikutana.
Yeah.
Kuhusiana na hii issue ambayo ilikuwa inaendelea wewe na Harmonize, vipi mli clear
Mimi na Harmonize tena, mimi na Harmonize,
Wewe na Rayvanny, wewe na Rayvanny.
Rayvanny?
mimi na Rayvanny. Cha kwanza kabisa mimi niseme namshukuru Mwenyezi Mungu, na hata before.